Yes, e bwana, kama mfuatiliaji mzuri sana wa Nollywood, hapa namaanisha movie zile za Kinigeria, basi masikioni mwako jina Destiny Etiko ninaamini sio jina geni katika masikio yake. Bwana ni mlimwende mmoja mkali sana katika pande zile za Nollywood, uigizaji wa movie. Bwana amekuachia kibao kipya hichi ambacho kinakwenda kwa Let Heaven Fall. Let Heaven Fall. Maana yake ni kwamba hii ndani ya movie hii kuna walimbwende watatu ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Nigeria, na hasa hasa katika movie hii inahusiana na ulinzi wa ardhi ambao king ama mfalme wa eneo hilo alikuwa anatumia ardhi hiyo vile ambavyo sivyo kihalali na kujimilikisha. Sasa katika hii movie ambayo ni Let Heaven Fall, bwana huyu mdada, picha linaanza na waokoa walimbwende wenzio wawili ambayo walikuwa ni freedom fighter katika eneo hilo. Kwa hiyo wakawa wamechukuliwa na serikali iliyo dhalimu na kwenda wanaenda kushtakiwa, lakini bahati nzuri bwana, the main character ambaye ni Destiny Etiko anakwenda kuwaokoa ndugu zake. Ndio pale ambapo unaona gari inaanza kushambuliwa, ambapo anawachukua ndugu zake wawili afu anaondoka. Sasa picha linaenda mbele bwana, huyu Destiny Etiko ambaye katika movie ameenda kwa jina la Egbo anaenda kwa mfalme kwa ajili ya makubaliano ili ardhi hiyo iweze kuendeshwa vile ambavyo inatakiwa. Lakini sasa bila kujua bwana mfalme kuna vitu alifanya pale kwenye geti ambavyo vilienda vikamconfuse huyu dada na baadaye akageuka wenzie. Bwana dada baadaye akawekewa madawa au uchawi katika geti la kuingia kwa mfalme ili kufanya negotiation. Baadaye alipoingia pale akili ikageuka. Katika kugeuka kwa akili bwana ikawa adui katika movie na akageuka wenzie. Kila wenzie akijaribu kumshawishi bwana umekuwaje, lakini yeye akili yake ilikuwa ni kusimamia msimamo kuwa mfalme amekuwa ni mtu mwema mzuri, analinda ardhi zetu, alafu hakuna changamoto yoyote. Kumbe udada bwana, akili ambazo zilikuwa zinampelekesha vile hazikuwa za kwake, bali zilikuwa za kichawi. Sasa movie inaenda baadaye. Sasa hawa dada wanapata wazo la kwenda kwa mganga, na kwenda kwa mganga wanapewa nguvu ambazo mfalme pamoja na Destiny Etiko walikuwa nazo, na baadaye wakapewa nguvu ya kuweza kulinda mipaka ya ardhi yao. Na katika dawa hiyo ni kwamba mfalme au kundi la mfalme haliwezi kuvuka kwenda eneo lingine ambapo eneo hilo wanaweza kuvuka wao tu. Baada ya kufanya vile, Destiny Etiko naye akijaribu kuvunja ule ukuta wa kichawi ile au wa kishirikina ili aweze kwenda upande mwingine, akashindwa, akajua kumbe wenzangu wameshtukia ile deal, ikabidi aende tena kwa mfalme, amini kwa mchawi ambaye amewapa ule dawa na kuwauliza kwa nini amefanya hivi. Unaona kama unavyoweza kuona hapo, ambapo huyo mama ni mama yake na second main character akiwa anakwenda kujinyonga baada ya taarifa ya mtoto wake kuwa